Tuna jambo la mradi wa ukarabati na upanuzi wa mtandao wa maji katika mji wa Mombo. Kule Mombo. Mradi huu unagharimu takriban milioni 934. Naambiwa mradi huu umesimama. Na naambiwa mkandarasi alishachukua fedha ya mradi huu. Haya ndiyo mambo yanayoudhi, kwamba mkandarasi ameshachukua fedha, mradi hautekelezwi, wananchi wa pale Mombo wanakosa maji. Rais ametimiza ahadi yake kwa kutoa fedha kama alivyoahidi ili wananchi wapate maji. Mkandarasi kachukua fedha, hayuko site, ameondoka na ameondoka na fedha. Anapiga tai na mkanda nje, hata maji ya kuoga ananunua maji ya chupa. Wananchi wa Mombo wanapata shida ya maji. Haya ndiyo mambo yasiyovumilika. Niliambiwa kuna hatua mmechukua. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Mkuu wa wilaya, niliambiwa huu mradi unautambua? Hebu tuambie mradi huu. Mnautambua mradi huu? Umesimama lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mradi umesimama karibia huu ni mwaka wa pili, na mkandarasi, watu wasimamizi, watu wa HTM tuliwaeleza, sisi ndo tuliingilia kati kuhakikisha kwamba OCD anamkamata huyo mtu. Anaishi Dodoma, muda mwingi alikuwa hapatikani, akaenda kukamatwa Dodoma, akafunguliwa mashtaka hapa na faili liko NPS, na amekuja mwendesha mashtaka mpya hapa wilaya ya Korogwe. Nilikaa naye ofisini alivyokuja kujitambulisha juzi kwamba kuhakikisha huyu mtu faili lake apelekwe mahakamani.
Anachukuaje mtu fedha mwaka mzima amekaa na fedha ya serikali? Mwaka mzima anadunda na fedha ya serikali na wananchi hawana maji. Mwaka mzima anadunda na fedha ya serikali na wananchi wetu wanapata shida. Kina mama wanauza mboga mboga, wanashindwa kuwapa hata chai watoto wao ili wanunue maji. Alafu mwenye fedha ya serikali yuko anadunda mtaani kule. Hapa mnachunguza kitu gani? Unachunguza nini kwa mtu aliyechukua fedha? Wazi kabisa amechukua fedha, na mnachunguza kitu gani hapa? Mnachukuaje mwaka mzima na huyu yuko mtaani anadunda na fedha ya umma? Mnachunguza kitu gani? Mnamwachaje anadunda nje na fedha ya umma anayo na watu wanapata shida ya maji? Huyu atafutwe popote alipo, akamatwe, awekwe ndani mpaka fedha hiyo irudi. Mtu aliyehujumu anapata wapi? Mtu aliyehujumu uchumi anapata wapi dhamana ya kwenda nje? Mtu aliyehujumu, mtu anayefanya hujuma ya uchumi kwa namna hii anapata wapi dhamana? Ndiyo maana wanachezea serikali. Anajua tutadunda dunda mwaka mzima na fedha anayo, tuanze kutumia fedha nyingine ya kumtafuta. Kamanda wa polisi, mtafuteni popote alipo. Ninapomaliza ziara hapa niambiwe ameshakamatwa, na angekuwa na akili angerudisha hii fedha kabla sijapita hapa. Kamateni, acheni mchakato wa kuwahurumia wezi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpigie na mkuu wa mkoa mwenzako wa Dodoma amwelekeze kamanda wa mkoa popote alipo ndani ya nchi akamatwe.